Ni nderemo, vivije na shangwe katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla baada ya Mbwana Ally Samatta kukamilisha dili la kujiunga na miamba ya kule Uingereza wanaocheza EPL Aston Villa. Aston Villa amekamilisha usajili wa pauni milioni 10 wa striker huyo wa zamani wa Genk Mbwana Ally Samatta. Nguli huyo mwenye miaka 27 amesaini kandarasi ya miaka 4.5 katika klabu hiyo ya Aston Villa. Mtanzania huyo amefunga magoli 10 msimu huu katika michuano yote aliyochezea Genk, likiwemo goli maridadi alilofunga dhidi ya Liverpool katika michuano ya Ulaya Champions League. Kocha wa Aston Villa akiwa na furaha kabisa baada ya kukamilishwa kwa dili hilo ameweza kuongea nikimnukuu, "I'm really pleased we have managed to bring Mbwana Samatta to the club," alisema bosi huyo wa Villa, akimaanisha kwamba amefurahishwa kweli kwa kufanikisha kumleta Mbwana Samatta katika timu hiyo. Mbwana Ally Samatta amekuwa akifunga magoli mara kwa mara tangu aanze kucheza mechi za ushindani na natazamia kufanya kazi naye kwa mafanikio, ndivyo anavyosema kocha. Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kucheza katika EPL, lakini hatacheza mechi ijayo dhidi ya Watford itakayopigwa hapo Jumanne. Samatta akiongea baada ya kukamilisha dili hilo anasema, nikimnukuu, "Nina furaha isiyo kifani, ni hatua kubwa kwangu katika fani yangu hii ya mpira, ni hatua kubwa kwa nchi yangu pia. Kila mmoja alikuwa akitamani kuona Mtanzania anacheza katika ligi kuu ya Uingereza na nashukuru Mungu nimefanikisha." Akiendelea kuongea anasema, "Naijua Aston Villa vilivyo, nilikuwa namtazama Agbonlahor wakati akiwa anacheza hapa." Gabriel Agbonlahor ndo mfungaji wa muda wote wa Aston Villa na bila shaka Mbwana Ally Samatta anaenda kuvunja hiyo rekodi. Villa wamecheza mechi tatu bila mshambuliaji tegemeo ambaye aliumia katika majeraha, Brazil Wesley aliyepata majeraha na atakuwa nje kwa msimu mzima. Ndio hivyo, hayawi hayawi, hatimaye amekuwa. Kila mmoja alikuwa akiuliza lini lini ile atasaini. Mambo yote yashakamilisha kuhusu kibali cha kazi na kila kitu. Ndugu mtazamaji wa Mpira Kwanza TV, usisahau kuacha comment na pia kusubscribe.